Kama kalaba. Hebu fungua kinywa tena, mwambie Bwana asante. Fungua tu kinywa, hiyo ni shukrani yako binafsi. Sasa fungua kinywa, fungua kinywa. Hayo sio maombi ya watu wengi, hayo ni maombi ya kwako kwa Bwana. Hayo ni maombi ya kwako kwa Bwana, wewe kama wewe, rapo kama. Hata wakati unakuja hapa ulikuja peke yako, ile nia ya ndani, njaa ya ndani ni ya kwako wewe kama wewe. Shana kama ndoko woria makarama. Loa Bwana, na kushukuru kwa hii zawadi. Mimi nimekuja kuchaji tena, nimekuja kuchaji tena, nimekuja kujaza mafuta tena Bwana. Shaka mandoko rikaramo sekereke rantama yandoroko shekerepa ramparabo shanta barabo koria. Fungua tu kinywa, mtu wa Bwana, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Mara nyingi nimekufundisha, ipo nguvu unapojisikia we mwenyewe ukiomba, ipo nguvu unapoisikia sauti yako ikitoka kwa maombi. Rakanta nekana shana kana kana. Loa Bwana, tawala siku hii ya kwanza tunapozindua maombi haya na semina hii. Loa Bwana, tembea hapa lakapala balimanama. Na ninakuomba Bwana, isiwe semina ya miemko, isiwe semina ya misisimko, yasiwe maombi tu fulani kama luturugia, lakini yawe ni maombi yatakayoambatana na ufunuo, yawe ni maombi ambayo yataambatana na hatua mpya katika maisha ya muombaji aliyeingia hapa ndani leo. Yawe maombi ambayo mfalme muombaji huyu ataona kabisa ya kwamba Bwana amenitoa hatua moja na kunipeleka hatua nyingine nyingi. Lepa na makaraba. E Bwana, tuna matarajio tofauti. Wengine wanayatumia maombi haya kama unabii, wanayatumia maombi haya kama agano lao la kuinuka tena na kutembea na nguvu. Shaka palaba. Lakini Bwana, mimi kibinafsi kama Peter Maenge ninayatumia maombi haya ili kujaza tena tenki. Shaka mandabaraba shaka pa. Bwana, mafuta yamepungua, ni kama gari nataka kuzima. Limbarabaraba kalaba. Nimekuja tena sheri mwenzako, nayatumia maombi haya kama sheri. Rampo rabababa kalaba. Nimemwambia Baba, jaza tena, jaza tena, jaza tena, ili gari likitoka liende masafa marefu. Shapa la baba baba. Rafiki yangu, nani ajua safari yako ya zamu hii sio ya Tabata mpaka Lelini, ni safari ya Tabata mpaka Mbeya. Unahitaji mafuta makubwa. Shapa la baba baba baka rapana baba balika limpala baba baba balika. Ndio Bwana, nisaidie nisibaki yule yule kwenye haya maombi Baba, nisibaki yule yule, na kwa nia nilionayo nikibaki yule yule, tatizo halitakuwa ni wewe, tatizo litakuwa ni mimi, maana wewe hauna tatizo na mimi. Shaka pala baba baba, wewe unaangalia tu njaa ya mtu. Lapola bakai. Kama yupo mtu hapa anasema, Pastor, hicho unachokitamani ni kama cha kwangu pia, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Shaka baba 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 baba, tusibaki vile vile, tusibaki vile vile. Lando bokolo bokai. Na Mungu awabariki. Siku ya kwanza tumeanza vizuri, tumekuja vizuri, utukufu kwa Bwana. Rakapa inaonyesha vile tulivyo na njaa. E Baba, hii mikono iliyoinuka juu, sheke pala baba, ibadilishie mfumo kabisa, ibadilishie vipaumbele. Lakapalaba. Lakini mikono iliyonyoshwa juu iongezee nguvu, ikitoka hapa iwe ni kama simba aliyejeruhiwa. Kibali kikubwa, neema kubwa, mpenyo mkubwa kwa jina la Yesu. Saba na mahana. Nakutukuza Bwana, nakubariki Bwana. Tunaanza kwa unyenyekevu, tunaanza kwa kicho, tunaanza kwa kupungua sana ndani ili wewe uongezeke. Tunaanza kwa saburi ili wewe Bwana uwe mwingi kwenye maombi haya. Tembelee huyu mama, usimwache kama alivyo. Tembelee huyu baba, usimwache kama alivyo. Tembelee huyu mtoto, usimwache kama alivyo. Tembelee huyu binti, usimwache kama alivyo. Tembelee huyu kijana wa kiume, usimwache kama alivyo.
Tembelee huyu mzee, usimwache kama alivyo, lakini tembelee madhabahu, usiache kama ilivyo. Asante mwaminifu, tunapokea neema hii kwa makofi ya shukrani Bwana. Tarabakae, muongezee Bwana makofi mazuri, na Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza ukaketi, unaweza ukaketi. Mashemasi, kama hivi viti vimejaa, mnaweza mkaongeza tena vile viti vingine pale, ili wale watu kule wasihangaike, wakae bila changamoto yoyote. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Robert, ilikuwa imekaa vizuri maiki, naona imehama ghafla. Ilikuwa imekaa vizuri pale ilipokuwa imekaa mara ya kwanza. Hebu naomba mkaribishe rafiki yako huyo mpendwa, mwambie karibu kwenye siku yetu ya kwanza ya maombi. Alafu mwambie nimefurahi kukuona. Mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Makofi kwa Bwana Yesu. Na tunamwamini Bwana atatembea. Ndugu zangu, tunapoianza sherehe ya siku 6 za maombi na semina yetu ya siku 7, naomba nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetufanyia nafasi na kutupa uzima wa kuwepo kwenye maombi haya. Na kwa siku ya Jumatatu, idadi kama hii inatia moyo. Jumatatu, lakini watu wamekuja, na ninajua mpaka tutakapokuwa tunamaliza maombi haya, hakika Mungu aliye hai atajitwalia utukufu sana. Makofi tena kwa Yesu. Lakini pia niwaletee salamu za mchungaji wetu kiongozi, ambaye kwa neema ya Bwana jana wamemaliza semina na kongamano kubwa walilokuwa nalo pale Nairobi, kule nchini Kenya. Wamemaliza kwa ushindi. Na ninadhani rafiki zetu wa Living wako njiani wanasafiri, kama sijakosea. Wanasafiri, walitoka pale, na nadhani sijui usiku wa leo au kesho asubuhi wanaweza wakawa wanaingia nchini Tanzania, na kuanzia kesho na kuendelea tukaungana nao kumtaka Bwana na nguvu zake zote. Situmrudishie Yesu jamani utukufu kwa kazi ya Kenya. Na mchungaji kiongozi ametushuhudia kwamba Mungu ametembea sana kule. Ilikuwa ni kongamano la baraka na kuna vitu vingi sana ambavyo Bwana amewafundisha kule. Kwa hiyo atarudi hapa. Mimi tu ni Yohana Mbatizaji, naanza kusafisha njia, lakini yamkini kuanzia Jumatano hapo atakuwa anachukua mwenyewe kijiti. Na zamu hii alipata sana msukumo wa kufundisha kwa habari ya uponyaji wa kiungu na kufunguliwa. Hicho kitu kimekuwa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo akasema, mchungaji, nisafishie njia kwa kadri ambavyo Roho wa Bwana atakusaidia, alafu mimi nitakuja kupokea kijiti. Kwa hiyo baba anaweza akapokea kuanzia Jumatano hapo kwenda kule mpaka tunamaliza ile tarehe 20. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuendelee kumuombea, lakini muombee pia na Yohana Mbatizaji anayesafisha njia, ili nisije nikaacha mabonde njiani. Yesu wakati anapita asijichome popote, apite tu bila changamoto yoyote. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Lakini yamkini nikasahau kwenye ile siku ya Ijumaa Kuu kwaya zitahudumu, kwa hiyo mtajipanga. Tumetaka kwenye siku zingine zote tupate tu na utulivu na nyie mpate utulivu wa kuomba na kumtaka Bwana. Lakini ile siku ya ibada ya meza ya Bwana, kwa sababu ya umaalumu wake, zile kwaya ambazo zipo kwenye zamu zitahudumu zote mbili. Nadhani ni Next Level na Living watatuhudumia ile siku ya Ijumaa Kuu. Lakini hizi nyingine zote tumetaka na nyinyi mtulie kwenye mto wa Mungu ili awazamishe na kuwaogesha tena kwa utukufu wake. Lakini nimefurahi mama, Mungu akubariki sana. Jamani, makofi kwa ajili ya mama yetu mzuri. Jana alitumisi akasema leo hapana, lazima niwepo. Na Mungu amemsaidia, ameingia kamanda wa Yesu na mama yetu mpendwa huyu. Tunajisikia vizuri kukuona. Sasa ndugu zangu, naomba tuanze tu moja kwa moja ili tupate pia na nafasi ya kuomba pale mbele. Kama unaandika, andika ufufuo na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ufufuo na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ufufuo na ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatujamgusa muda mrefu kidogo. Ndani nikasikia tuanze hapa, na kesho takuwa nasema ufufuo, ufufuo wa macho na masikio ya rohoni. Ufufuo wa macho na masikio ya rohoni. Ile siku ya kesho utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana. Haya, ufufuo Na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8, Matendo ya Mitume 1:8, alafu Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, nikupea maandiko yote. Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4, alafu Matendo ya Mitume 4 mstari wa 30 hadi wa 31. Matendo ya Mitume 1:8, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 30 hadi wa 31. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Ufufuo na ujazo wa Roho Mtakatifu. Tukiwa kwenye mbio za Pasaka na kumbukizi ya kufufuka kwa Yesu, nikatamani pia Roho wa Bwana au huyu Yesu mwaminifu atufufue pia kwenye hili eneo la ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana unaweza ukatembea muda mrefu kwa mazoea, unaweza ukatembea muda mrefu na hali ile ile, na ubaya wa imani tulionayo, akishaondoka tu Roho Mtakatifu, taratibu na baadhi ya vitu fulani vya msingi msingi vinaanza kuondoka. Sasa nimetamani sana kwenye siku hii ya kwanza tuanze na kuogelea ujazo wa Roho Mtakatifu. Tuanze na kufurika kwa ujazo mwingi wa Roho Mtakatifu. Na kama kina chako kilikuwa kimekufa cha Roho Mtakatifu, kama upana wako wa Roho Mtakatifu ulikuwa umekufa, huu ndio wakati wa kufufuka tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kujengwa, kaa mkao wa kuinuka, alafu itazame hii ibada kwa jicho la kujiangalia wewe kama wewe, kwamba nimekuja hapa, sijaja kwa ajili ya mtu mwingine, nimekuja kwa ajili yangu na Yesu. Nimekuja kujaza kiriba changu mimi kama mimi. Tunakwenda pamoja watu wa Bwana. Hapa hujaja kujaza kiriba cha mtu mwingine, umekuja kwanza kujaza cha kwako ili vikaanze kuwajaza wengine. Maana huwezi ukawajaza wengine kabla wewe hujafanyaje jamani, hujajaa. Kwa hiyo acha tushibe, tukae vizuri, alafu tutembee hapo. Sasa kabla sijarudi kwenye maandiko kwa haraka haraka, hebu niseme kidogo maana ya ufunuo. Nini maana ya ufunuo? Nini maana ya ufunuo? Alafu tarudi kwenye maandiko tutembee hapo. Ufunuo. Nini maana ya ufufuo? Nini maana ya ufufuo? Alafu sasa nitarudi kwenye hayo maandiko ya Roho Mtakatifu, tutakuwa natembea moja kwa moja. Nataka nianze na hii kwa sababu ndio msingi wa kila ninachokifanya kwenye hii kazi ya Yohana Mbatizaji. Ufufuo, ufufuo. Sasa nini maana ya ufufuo? Neno ufufuo limebeba maana ya neno ufufuo limebeba maana ya namba moja, nakupa kama tafsiri sababu. Namba moja, neno ufufuo limebeba maana ya namba moja, kuinua tena. Neno ufufuo limebeba maana ya namba moja, kuinua tena, kuinua tena. Kwa hapa tunataka tuinue tena viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kusimama tena, kusimama tena, kusimama tena. Ufufuo, kusimama tena. Hiyo ni tafsiri ya pili ya ufufuo, kusimama tena. Namba tatu, kuwa hai tena, kuwa hai tena, kuwa hai tena. Hapa tunautaka uhai tena, na leo ni kwenye hii engo ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kuwa hai tena. Hiyo ni namba tatu. Namba nne ni kutoka mautini. Namba nne, tafsiri ya nne ufufuo, kutoka mautini, kutoka mautini, kutoka mautini. Na utatoka tu kwa jina la Yesu. Nasema utatoka tu kwa jina la Yesu. Yaani hata kama ukutarajia kutoka, hata kama ukutazamia kutoka, sasa kwa neno la madhabahu na kutangazia hapa, utatoka tu kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kubwa. Lakini namba tano ni kupewa nafasi tena ya kuishi. Kupewa nafasi tena ya kuishi. Kupewa nafasi tena ya kuishi. Na hakuna namna unaweza ukaishi tena kama muamini, kama viwango vya Roho Mtakatifu vimepungua ndani yako. Kupewa nafasi tena ya kuishi. Kupewa nafasi tena ya kuishi, namba tano. Namba sita ni kuwa mzima tena. Kuwa mzima tena. Namba sita, kuwa mzima tena.
Unaposema ufufuo unasema kwa habari ya mtu kuwa mzima tena. Hiyo ni namba 6. Lakini namba 7 ni kuuishwa tena. Ufufuo, kuuishwa tena, kuuishwa tena. Kwa hiyo hapa tumekuja tuuishwe tena, mchungaji wangu Coleman. Tuogelee sana, tuogelee sana, tuogelee sana, tuogelee sana. Sasa niende kwenye lengo. Nimekupa tu hiyo kama picha, sitaki sana kukaa hapo kwa sababu nimeanza na ufufuo na ujazo wa Roho Mtakatifu, nikataka pia angalau nikupe tu hiyo maana ya ufufuo, alafu nikae sasa kwenye lengo. Unaniruhusu nikae kwenye lengo langu la leo sasa? Asante. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Maneno ya Mungu yanasomeka namna hii. Oho, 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 oho. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tuunganishe 2:1 mpaka 4, Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja, kama hivi ambavyo tumekaa hapa mahali pamoja. Biblia inaendelea inaongea hapa, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, alamasha wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Lakini uone mstari wa 3 umejaa vizuri sana. Mstari wa 3 Biblia inasema kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Alafu ona tena mstari wa 4 ndio unafunga kazi. Biblia inasema wote, ili neno wote nalipenda sana. Yani wote waliokuwepo pale juu 120, hakuna hata mmoja aliyebakia. Wote walijazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Piga kelele kubwa, sema amina kwa Bwana. Makomando wa Yesu, tunapoianza sherehe hii ya maombi ya siku 6 na semina yetu nzuri ya siku 7, Roho wa Bwana ametaka tukae kwenye siku ya kwanza kwenye hili eneo la ujazo wa Roho Mtakatifu. Na wakati nayaongea haya, shujaa wa Bwana, fahamu hivi, muamini Mkristo kama wewe bila Roho Mtakatifu hana tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Mkristo kama wewe bila Roho Mtakatifu hana tofauti na mpagani, Mswahili kabisa ambaye hajawahi zijua habari za Yesu. Namna pekee ya muamini kuwa na thamani, namna pekee ya wokovu wako kuwa na heshima, namna pekee ya wokovu wako kuwa na vigezo na viwango vinavyotakiwa ni wewe kujaa Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, anayeongeza thamani kwenye njia ya wokovu wako, anayeongeza upana wa mtembeo wa kiungu, anayeongeza upana wa usikivu wa kiungu, anayeongeza upana wa hekima ya kiungu, anayeongeza upana wa njaa ya kutembea na Bwana, huyo anaitwa Roho Mtakatifu. Na huyo ndiye ambaye tunamtaka leo hapa tufurike. Tunapoianza safari hii, tuanze tukiwa tumejaa nguvu mpaka tunamaliza ile Jumapili, siku ya Pasaka, kanisa zima linakuwa limetokota na linatembea na nguvu za Mungu aliye hai. Piga kelele, sema amina kwa Mungu wetu. Na nimeanza na hii Matendo ya Mitume sura hii ya kwanza. Halabasaka, hawa ni wanafunzi wakati Yesu anawaaga pale kwenye mlima Mizeituni. Watafiti wa maandiko wanasema aliaga watu wasiopungua kama 600 mpaka 700 kwamba mtaenda Yerusalemu. Wakati hao watu 600 kama 700 wanaelekea Yerusalemu, wachache wakaingia mitini, alafu 120 wakaelekea mpaka Yerusalemu. Walipofika pale waliambiwa mkae gorofani juu, na sababu ya kukaa gorofani pale Juu ni moja tu, kwamba msitoke hapo mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Msitoke hapo mpaka mtakapojazwa Roho Mtakatifu. Hawa jamaa kwa utii wakaingia, na haikuwa kazi ndogo kutoka mlima Mizeituni mpaka kuja Yerusalemu. Kwa wale ambao mnaifahamu jiografia ya Israeli, toka ule mlima Mzeituni mpaka Yerusalemu ni kipande kikubwa. Hawa jamaa kwa unyenyekevu mwingi walitembea kutoka kama hapa mpaka Morogoro kutii agizo la Mungu aliye hai kwa mguu, toka Mizeituni mpaka Yerusalemu pale, ule umbali ulikuwa ni kama hapa mpaka Morogoro. Hao jamaa wakapanda gorofani wakatulia wakiwa kule, na haikuwa jambo la mara moja, usisahau, zilikuwa ni siku 50. Hawa jamaa wanasubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana kwa maneno mengine Yesu aliwaambia, hata mkiwahi kutoka hamtafanya chochote. Yani namna pekee ya nyinyi kutoka na kuanza kufanya maajabu, namna pekee ya ninyi kutoka na kuanza kutumiwa na mimi ni mpaka mjazwe Roho Mtakatifu. Jioni ya leo sitamani umtangulie Mungu, sitamani utoke kwanza kabla hujapigwa chapa itakayokusaidia ufanye mambo makubwa. Hana makalabo. Hiyo ni sura ya kwanza. Kwa hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni sura ya mangojeo, wanaomba, wanasubiri ahadi. Sura ya pili kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka wa 4, hiki walichoahidiwa kwenye sura ya kwanza ndio kinatimia sasa kwa mara ya kwanza. Biblia inasema Roho wa Bwana akamwagika. Na usisahau mule ndani Biblia imeweka uwiano, wakati wanataja majina ya watu waliopo mule ndani, wanatajwa mpaka wanawake. Biblia inataka kuweka uwiano pale kwamba watu wasije wakasema hichi kipawa cha Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya jinsia moja ya wanaume. Hapana. Lakini unaona pale gorofani Biblia inatuwekea wazi, inataja wakina Petro, inataja wakina Yohana, inataja wakina Masa, inataja wakina Mariamu, kuonyesha kwamba hata wanawake wanafurika Roho wa Bwana. Na hapa natangaza, wanawake mlioingia hapa, humakatalapo, usiondoke na mzigo mnene ndani, usiondoke na uzito ndani. Hii ndiyo siku yako ya kumwambia Baba nipasue. Ni siku yako ya kumwambia Baba nirarue. Ni siku yako ya kumwambia Baba mvua yako ininyeshe, mvua yako ininyeshe. Nataka nguvu, sitaki ukawaida. Kama unaamini piga kelele, sema amina kwa Bwana. Hana makala boy harabayanta katoi habakalabo. Sasa nini maana Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Harabashakapoi. Ili unapompata leo kwenye uzinduzi wa maombi, umpate wakati unamfahamu, umpate wakati unamuelewa vizuri. Roho Mtakatifu ni nani? Namba moja. Namba moja, tafsiri ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Nafsi ya tatu ya Mungu. Kwenye mabano unaandika nafsi hai, nafsi ya tatu ya Mungu. Ni sehemu ya ule utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Nafsi ya tatu ya Mungu. Karaba, kwenye mabano unaandika nafsi hai. Kwa napomzungumza Roho Mtakatifu, nataka uwe na hiyo picha ya kwamba tunazungumzia kwa habari ya nafsi hai. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Kitabu cha Luka 12:12, Luka 12:12, ni nafsi hai, ni nafsi hai. Na hapa ni kuweke sawa, komando wa Yesu, ni kuweke sawa. Na ndio maana usitishwe na unapomwona mtu wa Mungu ambaye amekaa vizuri, ana ukamilifu vizuri, amemjaa Mungu, akaanza kukwambia nimesemeshwa, Bwana ameniambia, Bwana amenielekeza, Bwana amenionyesha. Sikiliza, huyo mtu ajifanyishi kama amekaa na Mungu vizuri. Inawezekana kabisa Roho wa Bwana akakusemesha, inawezekana kabisa Mungu akakuonyesha, inawezekana kabisa Mungu akakufunulia mambo. Na mimi ninaomba kwenye hii siku ya kwanza, wakati nasema habari za Roho Mtakatifu, usiishie tu kujaa, lakini pia uanze kuyaishi madhihirisho ya Roho Mtakatifu yaanze kuonekana kwako. Maana unaweza ukanena lakini ukawa una madhihirisho ya Roho. Unaweza ukawa unanena hata masaa 7, lakini masaa yako 7 hatuoni madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Sasa wenzetu walinena na madhihirisho yaliyoambatana na kunena kwao yalionekana. Yalionekana.
Na hicho kitu natamani sana kionekane na kwako. Iwe ukianza kunena, iwe ni barabarani, iwe ni njiani, homa kebaka, homa kanabado, hima kanabado, zifike zama ambazo Roho Bwana anaweza akakwambia geuka, nenda Muhimbili, kuna mtu mmoja anafufuka leo, alafu unaenda pale unaweka mkono, mtu anafufuka, anasema mai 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 mai, baba yangu, hebu nipeleke kwenye viwango hivyo. Kuna mtu anaitwa Idahosa, nampenda Idahosa. Hili jamaa lilitembea na roho, hili jamaa lilijaa roho, likamshiba, likamlingana. Nimesoma vitabu vyake, nimemfuatilia. Hana baka. Kwenye moja ya vitabu vyake, kuna wakati alikuwa na safari ya kwenda Uingereza. Wakati yupo kwenye gari anaelekea airport ya Nigeria pale ili aende Uingereza, anasema wakati anakaribia lango la airport, Roho wa Bwana akamwambia hamna safari, rudi, rudi, nenda mtaa fulani, kuna watoto mapacha wamekufa, wanaenda kufufuka. Akaiacha ndege iende, alafu huyu mwanaume akarudi kwenye mitaa ya Abuja, akaingia kwenye hiyo nyumba ambayo Roho wa Bwana alikuwa amemwelekeza, akawakuta watoto mapacha wamefariki pale. Mwanaume akutumia muda mrefu, ona bakalabo, ndani ya dakika 5 akafufua wale watoto. Walipofufuka akaaga akaondoka. Hama posakapo. Hapa namwambia Bwana, tuhamishe kwenye viwango vya kunena peke yake, tuhamishe kwenye viwango vya kulia peke yake, tuhamishe kwenye viwango vya kuomboleza peke yake, tupeleke kwenye viwango vya madhihirisho ya Roho. Roho Bwana aanze kusema, Roho Bwana aanze kutabiri, Roho Bwana aanze kunena na kuombea kwenye hii ibada. Viumbike vitu vikubwa kwa nguvu za Roho Bwana, iumbike neema kubwa kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Hili jamaa, alafu ona ushuhuda wake. Ameenda amefufua wale watoto, wamefufuka mapacha. Baada ya kufufuka, unajua kilichotokea? Muda huo amesema basi nimeshaikosa ndege, sitaondoka, takata tiketi nyingine, tawaambia wale watu Uingereza kongamano litafanyika wakati mwingine. Anashangaa, anapigiwa simu kwamba ndege inakusubiri. Ndege ilikuwa imepata dharura, wewe ni mmoja wa wasafiri ambao bado hawajafika airport. Umeviona katamaka. Yesu nihamishe, hivi vimezoeleka, hivi vinajulikana sana, nipeleke viwango vingine. Inafika mahali hana paka. Yani ukiombea ibada, wale waombaji wa ibada sio tu yale mambo prayer point namba 1, prayer point namba 2, prayer point namba 3. Hapana, inafika mahali unaingia kwenye dimension ya kufunuliwa mahitaji ya wakati ya ibada. Homa katoa. Inafika wakati mpaka Mungu anakunong'oneza kwamba ule ujumbe anaohubiri Jumapili hii, yule mchungaji atakaohubiri ule ni wa kwake. Tumia kinywa chako kuubadilisha. Alafu unashangaa, unaomba, unaomba, ule ujumbe uliouona unabadilika. Jumapili unakutana na kitu kingine. Hatuza pato, hatuza pato. Hivyo ndivyo viwango na vitamani hapa tabaka. Hivyo ndivyo viwango na vitaka kwenye maisha yako. Kama unavipokea sema amina kubwa kwa Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu ni nafsi hai, na kama nafsi hai anafanya vitu zaidi. Mama yangu Bishop anafanya vitu zaidi ya kunena kwa lugha. Shakata. Hapo chini andika sifa za nafsi hai, ndio uelewe sasa sifa za nafsi hai. Na kutajia na kupa saba, na kupa sifa saba za nafsi hai. Namba moja, inaweza kusema. Matendo 13:1 mpaka 3. Inaweza kusema, inaweza kusema. Nafsi hai inaweza kusema. Hapo amesema Roho Mtakatifu. Hiyo ni ibada inafanyika Antiokia. Yuko Barnaba, Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nafsi hai inaongea wazi wazi ndani ya watu ambao walikuwepo kwenye ile ibada. Hapo yuko Barnaba, hapo yuko Sauli na watu wengine. Ama Biblia inasema wakiwa kwenye hali ya kufunga na kuomba, Roho wa Bwana akashuka. Aliposhuka Roho wa Bwana, maana yeye ni nafsi hai, na nimekwambia sifa namba 1 nafsi hai inaweza ikasema. Pale Pale Roho wa Bwana akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Amando kota, namuomba Bwana, unapojazwa leo, unapofurika leo, hana katoa, aanze pia kusema, uma katoa, aanze pia kuongea. Nashangaa ile Jumapili nimehubiri kwa habari ya nguvu ya ibada, kama sijakosea, ile ya nyuma yake alihubiri nadhani mchungaji Yona huyo. Mimi nilikuwa wapi sijui, nilikuwa wapi sijui. Nikashangaa kuna unabii umetoka. Aha, ni ile ambayo nilihubiri kwa habari ya nguvu ya ibada, nilihubiri mwenyewe. Mama akatoa unabii hapa, ule unabii ukasikika. Unajua cha ajabu, jambo la ajabu lilotokea, kumbe usiku wake yale maandiko ambayo mimi nimeyaleta kwenye ule ujumbe ndio maandiko yale yale ambayo Bwana amesema naye kwamba utayasikia ibadani. Alipofika hapa akayasikia vile vile. Natamani ifike mahali nyinyi watu usionyeshwe tu na mtu kwamba itakuwa namna gani. Ifike mahali Roho wa Bwana aanze kukuonyesha vitu wewe kama wewe, anakunong'oneza wewe mwenyewe kwamba mwanangu, hapa usisubiri maombi ya watu wengi. Hiyo issue iko 1 2 3, pita kushoto, pita kulia, mambo yatakuwa makubwa. Kama unaamini pokea kwa jina la Yesu. Ama katolo bohi tana bahai. Sifa ya pili inaweza kuugua. Sifa ya pili ya nafsi hai inaweza kuugua, inaweza kuugua, inaweza kuugua. Warumi 8:26 hadi 27. Warumi 8:26 hadi 27 inaweza kuugua. Na mimi nikuombe hapa nikufundishe, nadhani nitasema vizuri Jumanne au nani hapo. Nataka nikufundishe kitu hapa. Sikiliza, ukiona Roho wa Bwana anaugua kwenye engo fulani, naomba usipende kutumia akili yako. Au ukiona kuna kitu anakukataza kabisa, au hujisikii vizuri. Mimi nimejifunza hata kuna aina ya watu Roho wa Bwana huwa ananionya. Sasa huyo usimsogeze sana, usimsogeze sana. Sasa ukiona kuna hayo maelekezo ndani na unajisikia vibaya, hata kila ukilazimisha kusogeza huyo mtu unajisikia vibaya, acha hiyo haraka, itakuua. Hiyo ni alert, ni taa nyekundu. Roho wa Bwana anakusaidia kwamba hapo kuna shida, japokuwa bado hujaiona, lakini hapo kuna shida. Sasa usifosi. Na nielewa nyinyi watu wa Mungu. Yaani kuna wakati anaugua kwenye engo fulani, lakini hapa pia ni kutanue uwe mtu mzima katika imani, kwenye uwanja wa maombi na kwenye uwanja wa kutembea na Roho Mtakatifu. Kuna wakati wewe unaweza ukawa una force kuombea hii madhabahu hapa, lakini ndani yeye anaugua kwa habari ya kuombea speaker. Usiforce kuombea madhabahu, ombea kile ambacho anaugua kwacho. Kile anachougua kwacho ndio kitu cha wakati. Na hivi vitu ni ngumu kuvipata kwa kila mtu. Hivi vitu unaweza kuvipata kwa mtu ambaye tayari ana Roho Mtakatifu ndani. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Anaweza kuugua. Anaweza kuugua. Ni yeye anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na ndio maana nikajifunza pia ibadani, ukiona kuna wakati ni kama machozi yanatoka, wewe yaache yatoke. Roho wa Bwana anaugua kwenye engo fulani ambayo wewe huwezi kujitetea, huwezi kujibeba. Na hapa kanisa niwasaidie, sio kila machozi ni ya mapito jamani. Sio kila machozi ni ya shida. Sio kila machozi ni ya vita. Machozi mengine ni ya ibada, machozi mengine ni ya maongeo na Roho Mtakatifu, machozi mengine ni ya maelekezo. Hakapanabo na kuombea kwa jina la Yesu, yaanze kutoka machozi ya maongeo, yaanze kutoka machozi ya maelekezo, machozi ya ufunuo. Yani upo kwenye maombi unashangaa Baba analeta picha fulani hivi. Upo kwenye maombi wengi hivi tumekaa hivi, alafu kuna kitu kinakuja ndani, Roho wa Bwana anaanza kuugua kwenye hiyo engo na kuombea hizo dimension. Sitakuja kusahau siku moja niko madhabahuni nahubiri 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 nahubiri, baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, Peter, unachohubiri sio ni kweli, umehubiri zaidi ya nusu saa, na hii ni kwa sababu ya ukaidi wako. Nilikukataza toka usiku wa jana wakati unamalizia maandalizi, wakati naendelea kuhubiri, Roho wa Bwana anasema hapana, Peter, hebu fanya hiki kitu. Mungu ni wa rehema, pamoja na kushupaza shingo, Katikati ya ujumbe akaamua kunihamisha mwenyewe, nikahama ghafla. Alafu ona sasa jambo la ajabu, kila nilichokuwa ninahubiri kanisa zima linashangilia, watu wanaleta sadaka, watu wanafanya nini, wanaleta hapo mbele. Roho Bwana ndani ananiambia, Peter, hicho sio cha kwangu. Mimi nikawa nashindana, nasema Mungu, sio cha kwako vipi? Mbona watu wanapokea, wanakuja, wanajiambatanisha mpaka na sadaka, sio cha kwako vipi? Anasema hapana, hicho sio cha kwangu. Alipoona sisikii, akanihamisha kwa nguvu kunileta kwenye hicho. My God, aliponileta kwenye hicho, hama akatoa, alitoka mshirika nyuma kule. Baada ya kuyasema hayo mambo, yule mshirika akasema, nimekuja kukabidhi kisu, nilikuja leo kumuua mchungaji. Akaja na kisu mpaka mbele.
Haya makanisa yetu ya TAG, haya makanisa ya TAG, na sio mbali, ni Singida tu hapo. Akaja mbele na kisu namna hii, nadhani nilikuja kumuua mchungaji. Naendelea, tunamwambia yule ambaye niliyosema mhudumieni ameanguka huko chini. Hala baba basaka. Linakuja kundi jingine, kundi jingine tena. Kumbe lile kanisa lilikuwa limepasuka mara mbili, makundi matatu. Kundi moja tayari limetoka, kundi la pili limebaki na mzee wa kanisa fulani, wanakaa hivi, alafu kundi lingine limebaki na mchungaji. Ndio hapo sasa nikaanza kuelewa kwamba kwa nini pia walikuwa wanashangilia sana ule ujumbe wangu.
Nikawa nashangaa, mbona nahubiri alafu namna yao ya kuja kujiambatanisha na sadaka ni kama ya kimipasho. Amina baba, la kwao limewafika. Alafu ukihubiri tena kama umegusa cha huku, unashangaa huku naye anakuja, baba, amina, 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 anaweka sadaka kwa madaa kabisa, amina, anarudi anaondoka. Niliporudi kwenye toba na matengenezo, my God, lile kanisa likageuka kuwa kama machinjio pale ndani. Hata mkutano wa injili ikabidi tuchelewe kuhubiri siku ile. Mkutano ilibidi uanze saa 11:30. Ibada imeanza saa 5, watu wako mule ndani mpaka saa 11. Hawataki kutoka. Na nikamwambia wale wachache utakaoweza kwenda nao ibadani tutaenda nao. Hao ambao hawawezekani Mungu anawahudumia, waacheni wahudumiwe mpaka mwisho. Ndio ulikuwa uponyaji wa kanisa.
Na vita ilikuwa ndogo, vita ilikuwa ndogo. Unajua vita ni nini? Vita wamemuonea wivu mchungaji. Mchungaji posho yake ni ndogo kwenye lile kanisa. Sasa lile kanisa linaweka kama 8. Yule mchungaji kwa neema ya Mungu akalima mahindi kwenye lile eneo la kanisa. Na baraza la wazee lilimpa go ahead kwamba mchungaji, wewe lima, utakachopata vyote ni vya kwako. Sasa ule mwaka pale Singida mahindi yakakauka kwa wengine karibu wote. Alafu eka 8 za mchungaji zimeshamiri namna hii. Wakainua vita, wanataka ile mahindi wagawane na mchungaji. Ndio ikaanzia hapo sasa mgogoro. Kundi la kwanza likatoka, makundi mawili hapo, moja limebaki huku, lingine limebaki. Ndio na hajaniambia mchungaji. Tumemaliza mkutano. Mimi nashangaa tu mchungaji mpaka mkutanoni analia, muda wote anapitisha tu leso kwenye macho yake. Mwishoni namaliza, yule mzee wangu anaambia, pastor, endelea kumsikiliza Roho Mtakatifu, usifanye vya kwako. Na mimi nilisema sitakwambia kama kweli una Roho Mtakatifu ndani. Nilimwambia Mungu, hicho ambacho utataka kumtumia huyu mtumishi, mtumie kama kile. Amenizuia siku ya kwanza ya ngapi ya ngapi, maana tulikuwa tunafanya asubuhi kongamano, mnafahamu yale mpaka kanisa ya vijijini. Asubuhi wanajaa kongamano, jioni mkutanoni uwanjani. Jumapili ndio Mungu ananiruhusu sasa huo ujumbe wa matengenezo.
Namsaidia mtu mmoja hapa. Roho Mtakatifu akiugua kwenye eneo, hata kama ulipendi, kuna wakati anaweza akaugua kwenye engo ambayo hauipendi kuisikia. Mtii Roho Mtakatifu, fanya cha Roho Mtakatifu, utakuwa salama sana. Kama hapa acha nikuombee kwa namna hii. Hapa acha nikuombee kwa namna hii. Yamkini dhamiri imekufa. Hata hivi ninavyosema Roho Mtakatifu huwa anaugua, wala hujui hizo habari. Huwa anauguaje uguaje. Na kuombea kwa jina la Yesu, dhamiri yako iwe hai tena, ianze kusensi vitu vya kimungu, ianze kugundua, ianze kupambanua, ianze kujua kwamba hapa Mungu anataka hiki, hapa Mungu hataki hiki. Na hapa sikiliza, namtanua mtu mmoja kwa Roho Mtakatifu, yeye hatumii mambo ya wengi wape. Sikiliza, wanaweza wakakubali kitu kimoja, watu wengine wote wakakisherekea, alafu Roho Mtakatifu akakukataza.
Maana sio wa wengi wape, yeye ni wa mapenzi yake yatimie, sio wengi wape. Kuna jambo naweza likafurahiwa na watu milioni 1 na lina baraka hivi, lakini kwako kashangaa. Sasa usifosi, sikiliza vile Roho wa Bwana anasema. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Arabashakamanama hata mama makarababa eremoseketalaba. Namba 3, inaweza kufundisha, inaweza kufundisha na kutukumbusha. Sifa ya tatu ya nafsi hai, inaweza kufundisha na kutukumbusha, inaweza kufundisha na kutukumbusha. Taomba leo niishie kwenye hii ili tupate nafasi ya kumtaka Bwana. Inaweza kufundisha na kutukumbusha. Yohana 14:26. Yohana 14:26. Nitaishia tu leo kwenye tafsiri hii ya kwanza, sababu tupo kwenye maombi, napenda pia tupate na nafasi ya kuomba. Yohana 14:26. Lakini inaweza kujisikia vibaya, inaweza kujisikia vibaya, inaweza kujisikia vibaya, inaweza kujisikia vibaya. Kutoka 3:7 mpaka 9. Kutoka 3:7 mpaka 9. Inaweza kujisikia vibaya. Roho Mtakatifu kama nafsi hai na kupa sifa zake, naweza kujisikia vibaya. Kutoka 3:7 mpaka 9. Lakini pia inaweza kumuongoza mtu, inaweza kumuongoza mtu. Nafsi hai, Roho Mtakatifu kama nafsi hai naweza akamuongoza mtu. Luka 4:1. Inaweza kumuongoza mtu. Luka 4:1. Luka 4:1. Shakamana mama. Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema akaongozwa nyikani kufunga siku 40. Hapa nikajifunza kumbe nikiwa na Roho Mtakatifu nina uhakika wa kuongozwa kwenye njia sahihi za Mungu aliye hai, kwenye mapenzi sahihi ya Mungu aliye hai, kwenye mapenzi ya wakati ya Mungu aliye hai. Yesu akiwa amejaa Roho, ameshajazwa Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa pale Yordani, pale pale Roho wa Bwana akamchukua, Biblia inasema akamuongoza nyikani. Alafu akiwa amefika kule akaanza kuomba Yesu. Hana katala maseka pata. Natamani hapa kwenye hii siku ya leo Roho wa Bwana akugeuze, akubadilishe. Usiongozwe na hisia zako, usiongozwe na mazoea, usiongozwe na akili. Tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unamwambia Baba kwenye hili eneo, hata kama unalijua, unamwambia Baba kwenye hili eneo mimi naona giza, kwenye hili eneo sijui chochote, Baba nisaidie. Sitakuja kusahau nilipotua Kigoma kwenye kambi la siku 3 kavu, Roho Mtakatifu ndani akaniambia, kwa mara ya kwanza utaongoza kambi la maombi ya siku 3 kavu ukiwa umefunga kavu bila kunywa maji, na akanihakikishia nitakutumia kwa nguvu zile zile kama mtu aliyekula, nitakutumia kwa nguvu zile zile kama mtu anayetumia kitu. Nikaingia kwenye yale maombi. Kabla tujaingia ile Jumatano, maombi yalikuwa yanaanza Alhamisi. Nikiwa hotelini Jumatano, nikaanguka chini pale hotelini, nikamwambia Baba, mimi siwezi, Baba nisaidie, niongoze. Na mimi kwenye kupomoka huwa sijiangalia. Wakati mwingine siangalii pana vumbi, siangalii nimevaa nguo ya namna gani. Huwa namwambia Roho Bwana, usiponisaidia kwenye nguo, usiposimama wewe, ili kambi litakuwa zito, ili kambi litakuwa halina matokeo. Roho Bwana nisaidie. Ndani akanitia moyo tena, akaniambia mwanangu, utafanya kwa upana, wala usiogope. Nilipofika siku ya kwanza, napenda kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nilipofika siku ya kwanza, nilikuwa nimebeba mahitaji yale ya kambi la maombi ya huku kwetu tulilofanya mwezi wa 11. Nikasema kwa sababu wao hawajaandaa maombi, acha mimi niende na haya, nitayaweka kwenye mfumo wao. Nafika pale, Roho wa Bwana tukiwa njiani kwenye gari, natoka hotelini naenda pale, akaniambia wala usiingie nayo maombi, hayo maombi sio ya hapa, hapa kuna vitu vingine nataka kufanya. Homa akapoa. Nikasema Baba, kumbe hata sasa bado unaweza kutuongoza. Nilipoingia pale nikahubiri kidogo, nikaanza yale maombi.
Nilipoomba yale maombi nikashangaa, maombi yana maongeo, maombi yana mguso. Kwa mara ya kwanza zile session zote, ukiacha session ya jioni ya maombi na maombezi, ila ndio niliweka mikono kwa watu, lakini session ya asubuhi, ile session pia ya usiku, watu walikuwa wanafunguliwa wenyewe. Bwana anawaponya watu, Bwana anafanya vitu vikubwa. Nikagundua unapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, Baba huwa anayafanya mapenzi yake kupitia wewe. Hafanyi cha kwako, anafanya cha kwake kupitia wewe. Anamwombea mtu mmoja, Roho wa Bwana aanze kukuongoza tena, akuongoze kwenye maamuzi, akuongoze kwenye matarajio, akuongoze hata kwa marafiki, watu utakaoambatana nao, watu utakaoungana nao. Bwana akupe maelekezo, Bwana akwambie yapa na baba, wahudumu wenzangu mliopo hapa imakato, Bwana awape neema ya kuandika jumbe na yeye mwenyewe, mfike viwango vya kwanza kuandika jumbe rapa na babo za mbinguni, jumbe za wakati uma tabaka ima talaba ima mababoko. Namuomba Roho Bwana, wewe ambaye ni kama ulikuwa peke yako, ni kama ulikuwa jangwani peke yako, umeachwa peke yako, Roho Bwana huyo hapo, huyo hapo amekuja kushika mkono tena. Roho Bwana huyo hapo, wewe ambaye umepita kwenye ukame, umepita kwenye ukavu, Roho Bwana huyo hapo anapita kama umeme, anapita kama umeme yakatoa. Sikia neno la Bwana, anapita kama umeme, yakatoa, yakatoa, yakatoa. Ameiona njaa yako, ameiona kiu yako, ameiona utayari wako, ameiona shauku yako, anamuona huyo hapo, anamuona huyo hapo, anamuona huyo hapo. Wewe ambaye umechoka hali ulionayo, umechoka viwango ulivyo, Roho wa Bwana huyo hapo, Roho wa Bwana huyo hapo, yakatoa, yakatoa, yakatoka, yanakatoa, yamakata, anamaka, urabakika, arabalianakiki, anabababaka, arabababaka. Roho wa Bwana ameshuka amsaidie mtu mmoja anayesema, Roho Mtakatifu, niko hapa nakutaka wewe, nimetembea kawaida, nimetembea na ukame. Roho wa Bwana huyo hapo, Roho wa Bwana huyo hapo, ameshuka kama nguzo ya moto, ameshuka kama nguzo ya moto, yakato, anapita maeneo yote, anapita kwenye ngozi, anapita kwenye mishipa, anapita kwenye nafsi, yakato. Na wengine mtakuwa mnasikia kama moto unapita, kama moto unapita kwenye mifupa yako, kwenye mishipa yako. Huyo hapo Roho Mtakatifu, huyo hapo Roho Mtakatifu hahitaji uandaliwe sana, yupo hapa. Na walio rohoni tayari wamemuona, walio rohoni tayari wanamkumbatia. Yokote yakatoa imanakata ribarabaka, ndiyo Roho wa Bwana, ndiyo Roho wa Bwana, yanakatea yanakasokotea yanakasokotea inamamamasokotea anamaka. Nyosha mikono yako kwa Mungu Roho Mtakatifu. Unaweza ukasimama ukanyosha mikono yako. Arabariembekati, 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 arabaka. Unaweza ukasema Bwana Yesu asifiwe wakati ndani hayupo. Harakato. Unaweza ukafanya vitu vya kiroho wakati tayari hayupo, hayupo, ashaondoka, hayupo, ashaondoka muda mrefu. Yakato. Unapoona umemezwa na uchungu, umemezwa na maumivu, hizo ni dalili ya kwamba ameondoka, hayupo, ameondoka, hayupo. Yeye akiwepo anaweka amani hata katikati ya hali mbaya. Unapoiona hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka, ukakaa chini, yakato, hiyo ni dalili pia ya kwamba hayupo. Leo anapiga kelele ya kwamba nitengeeni, nitengeeni mwanangu huyo, nitengeeni mwanangu huyo. Kuna mtu anatengwa hapa na Roho wa Bwana. Rakato, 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 rakato. Akasema nitengeni Barnaba, Na Sauli. Acha leo rakato rimakato akutenge wewe, akutenge wewe kwa ajili ya kazi hiyo kubwa, akutenge wewe kwa ajili ya maongeo, akutenge wewe kwa ajili ya maelekezo, akutenge wewe yakato ena mamamaka arabaliememena. Ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana. Tuwakame sana, tuwakame sana. Leo ndio siku ya kuogelea. Nimekufundisha muombaji, usiangalie mtu, utafanya makosa sana. Rakamaka yakamaka, ni wakati wako wewe kama wewe, wewe kama wewe na Roho wa Bwana. Yamanoka, yamanoka, yamanoka. Nyosha tu mikono juu. Araba liko liki, araba liko liki. Nakatala baba, wachungaji wangu, kuna uwezekano mkubwa wa kuwa mchungaji na ukatembea kwa mazoea na watu wakakuona wa kiroho, lakini ndani sio wa kiroho, wala huna nguvu za kiroho, lakini una hekima tu na uzoefu wa kiroho. Tunamtaka Roho Mtakatifu. Yokota ima bababo ima babaka yakanamana yakanamana yakanaba. Endelea kujiachilia, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia. Ukiona nguvu ni nyingi, ukiona nguvu ni nyingi, ukisikia kwenda chini wewe nenda chini, ukisikia kulala wewe lala. Roho wa Bwana anamwita, anamwita yakanabo, yakanabo, yakanabo. Roho wa Bwana njoo, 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 njoo. Yakapo, yapato, wapo, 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 wapo. Anakujilia kwa moto, unajilia kwa moto, unajilia kwa moto. Yakato, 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 ni kwamba endelea kuomba na kuomba. Yakato, shika ulete mbele. Yakato, yabakato, ana baba baba. Endelea kuomba, usishangae. Naomba usishangae, acha kushangaa. Yakato, anamanaba, yakato, nena nena kwa lugha, jiachilia. Roho wa Bwana yupo, anapita kama moto, anapita, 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 anapita. Huo moto, moto, huo moto, moto, huo moto, moto. Yakata, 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 yatata, yatata. Jiachilie hadi wanaume, jiachilie, jiachilie, jimwage, jiachilie, jimwage, jiachilie, jimwage, jiachilie, jimwage, jiachilie. Yakata, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, njoo, njoo, njoo juu yangu. Yakata, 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 furika, yapato, yakata, yakata, yanakata, harabaraba, haribaka, harabariandaka, harabariandaka, harabariandaka. Endelea kujiachilia hapo, endelea kujiachilia hapo, endelea kujiachilia hapo, endelea kujiachilia hapo. Ni wakati wa kujaa tena. Harabaka, umababa hiki, harabariandaka hiki, harabariandakata, harabaka, ubababa, ubababa, ubababa. Huyo wala sio pepo, huyo ni Roho Mtakatifu. Huyo sio pepo, huyo hapa, huyo sio pepo, mwacheni hapa, aendelee kuomba na Roho Mtakatifu. Sio pepo, ni Roho wa Bwana. Yakata, msaidie yule, msaidie yule. Akishuka aliachi kanisa, akishuka aliachi kanisa, akishuka. Wewe mwanaume jiachilie, wewe mwanaume jiachilie, wewe mwanaume jiachilie. Yakata, acha Pentekoste, acha Pentekoste yamia hapa ndani. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Yetepa, yakata, lete huku mbele, lete huku mbele. Ndio Roho wa Bwana, ni wakati wako wa kulichukua kanisa, kulitoa kwenye mazoea, kulitoa kwenye mapokeo, kulitoa kwenye mifumo. Endelea kujiachilia, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia. Yakatoto, yakatoto, nena tu kwa lugha, usishangae mtu wa Bwana, usishangae mtu wa Bwana, usishangae mtu wa Bwana, usishangae. Yanoka, yamaka, endelea kuomba. Wanaume omba, huwa wanasema wanaume hawajai roho. Huwa kuna msemo wanasema wanaume hawajai roho. Yakata, nina ukataa huo msemo, hauna ukweli. Yakata, yakata, yamama baba, Roho wa Bwana anakujilia kama tai.
Anakujilia kama taa, anakujilia kama taa, anakujilia kama taa. Yakato, yakato, yakato. Anapiga huduma yako, anapiga huduma. Yakato, yakato. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho wa Bwana, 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 Roho wa Bwana. Yakata. Ana babola. Arabalienda gahivi. Alabahola. Alabaha. Alababa. Bila huyu maisha yetu hayana maana, hayana maana hata kidogo, hayana maana. Furika tena, furika tena, furika rokokokokiki. Ndio huyu hapa, huyu hapa amekuja, huyu hapa amekuja, amekuja, amekuja juu yako, amekuja. Ragagagata, yagagata, yagata, ana mama masha, ana mama maka, ana bababaka, ana mama masha, ana mama maka, ana mama maka, ana mama maka, ana mama maka, ana maribo. Lile bubujiko la ibada, lile bubujiko lenye maongeo makubwa, yepanamama yatalabaka, furika, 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 yokoto, ana baba hii, ana baba baka, ana baba baki, ana mama. Amekujilia tena, amekujilia tena. Huyu hapa amekuja, huyu hapa amekuja, ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe amekuja. Roho wa Bwana amekuja, huyu hapa, huyu hapa, pokea, huyu hapa. Shakananaya yakanana yakananaka yatemasa yatemasa yatema yakoba yatema yakata, msaidie kwenye kiti. Horibazi horibasokota horibakana bakiki. Vijana msaidie huyo, vijana msaidie huyo. Yakatemaka yakatemaka horibebebekana harabababa kanaba. Roho wa Bwana chukua kanisa, Roho wa Bwana chukua kanisa. Yosanamano yosanana kotonakato imana mahi harababobohi aneshanana katonalagada. Anipayana, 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 etebese, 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 say, etebesi, etebesi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, chukua, chukua nafasi hapa, chukua nafasi hapa, chukua nafasi hapa. Yoka mako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi hapa, chukua nafasi hapa. Yakatakata, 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 yakatakanamasa, yakatamonaka, yakataboka, yakananamosa, yakananamosa, yokonama. Ndio mama, ndio mama, utatabiri tena, utatabiri tena, utatabiri tena. Amekuja Roho Mtakatifu, amekuja Roho Mtakatifu. Kanisa endelea kuomba, kanisa endelea kuomba. Unayenena kwa lugha nena. Roho wa Bwana amekuja. Roho wa Bwana akija analainisha kanisa. Roho wa Bwana akija analiweka sawa kanisa. Roho wa Bwana akija anayafunua mambo makubwa. Horimana, horimana maka, horimana makiki. Ama hivyo viwango, ama hivyo viwango, twende vingine, twende vingine, twende, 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 twende ngazi nyingine. Hapo tumekaa sana, twende, twende na Roho Mtakatifu, twende na Roho Mtakatifu, twende ngazi mpya ya mafunuo, ngazi mpya ya mafunuo, ngazi mpya ya maelekezo, ngazi mpya ya sauti ya Bwana. Harima seka harabariandokota, harabariandokota, harabariandokokia, harababababaka, harababababaka. Endelea kuomba. Roho wa Bwana amekuja, Roho wa Bwana amekuja.
Tunapolianza kambi la maombi haya ya Pasaka, yokopopo yokopopo, natamani kanisa lote lingekuwepo hapa. Yopo ndio mwanamke, umejazwa tayari, umejazwa tayari, amejazwa huyo. Endelea kuomba mwanangu, rokomaka yama baba huyu mwanangu, unajaa tena leo, unajaa tena leo kwa kiwango cha kufurika, kiwango cha mto usiovukika. Hayapokea, hayapokea, chukua, chukua, pokea, furika lo, furika lo, furika lo, furika lo, furika lo, furika lo, yokananamaka, yokana babaka, yokana babaka, yepala baba, yapala babaka, yapala babaka, yandokota, yapala baba kiki. Ndiyo Roho wa Bwana, ndiyo Roho wa Bwana aliyokuomba naye, amejazwa huyo hanagagigi shakakakakakaki. Tunamtaka Roho Mtakatifu. Mwanangu, Roho wa Bwana akae na wewe. Huyu hapa amekufuata, huyu ni Roho Mtakatifu, akae na wewe. Chukua, jaa mwanangu, jaa tena, jaa tena, uongozwe na yeye, ufundishwe na yeye, uhekimishwe na yeye. Yosananama yopalabababa, Roho wa Bwana akukalie, Roho wa Bwana akukalie. Yokana mama mama saka, yokana mama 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 rika, yepala baba baba baka, yepana manama yako horimanama. Ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu. Shakakakakakakaka, shakakakakakakaki, horegere baba huyu, harabababababaka, hore baba mama, jaa tena, jaa tena, jaa. Fungua tu kinywa, unajaa tena. Huyu hapa tayari, huyu hapa tayari. Shererebose, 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 shererebosaka, shererebosaka, harebesaka, haribarabasaka, haribarabakanabalika, anamahi. Furika, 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 shokokola, onanana gino, gino parabazo, gino parabazo, yale majira ya kuongozwa na Roho wa Bwana, yale majira ya kutembea na dimension za rohoni, yakato, hekima ya rohoni, ufahamu wa rohoni, maarifa ya moyo ya rohoni, ujuzi wa rohoni katika kufanya mambo makubwa. Yo panabasa, ye panamaka, arabariende kati, arabashine hi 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 hi. Ikikikikirira, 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 arabariandokote, arabariandokote. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Sokokote, sokokote. Ndio ninakuomba na mwanamke huyu amejazwa njani kubwa, njani kubwa hapa. Harana masokota, harana mama, furika tena, furika tena, furika tena, furika tena, furika tena, furika tena. Roho wa Bwana akae na wewe, Roho wa Bwana akae na wewe, Roho wa Bwana akae na wewe. Haraka shaka, haraka shakate, haraka shakate, haraka shakate, haraka shakate. Ana mama hii, ana mama hii, ana mama hii, araba shakate. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, tunakutaka wewe, tukikupata wewe tumepata vyote, tumepata vyote, tumepata vyote. Shokoki ekakata hii, ekakakati, oribaribaribasoka, oribaribarabaka. Roho Bwana ameanza na roho wake. Ora mama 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 shakata, ana mama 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 sa, ana mama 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 shakata, e parabababaki, Oribarabaki. Ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana. Harabaka. Walio chini tuache, lakini wengine ukiweza kusimama simama. Walio chini tuache, watu wengine wote simama. Hebu simama mahali ulipo. Roho wa Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa. Ona manama siki, ona manama ki shakakakatoi rabarabaka. Wachungaji wangu nimewaambia tunaweza tukafanya mambo ya kiroho wakati tayari tulishaachana na Roho Mtakatifu muda mrefu. Ili eneo ni nyeti sana. Unaweza ukaonekana wa kiroho lakini hauna nguvu za kiroho. Unaweza ukaitwa mtu wa kiroho lakini hauna madhihirisho ya kiroho. Kuna hatari kubwa ya muamini kuwa hivyo. Mimi sitaki hiyo, mimi siitaki. Horibaraba, sitaki mazoea ya Roho Mtakatifu, sitaki nikuzoea. Natamani kila siku uwe mpya kwangu, kila siku nijae, kila siku nijae, kila siku nikujue kwa upya, nikufahamu kwa upya, nikuelewe kwa upya, nisikuzoee, nisikuzoee, nisikukariri. Ya perebeka, ya namanama, ya palaba, ya kanabo, ya kanabo. Ndio ongezeka pale, mmoja msaidia. Amefurika neema, amefurika neema, amefurika neema. Yokoto yamanamaki. Ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana upo. Endelea kuomba naye mchungaji Joyce, useme hiyo ni neema ya Roho wa Bwana. Rakama kama, rakama kama, rakama kama, rakama kama, horibarabaka. Hebu ninaomba kwenye uwepo wa Bwana. Unasema, pastor, sijawahi jazwa Roho Mtakatifu kabisa, natamani leo nijazwe kwa mara ya kwanza. Horibaraba, naomba njoo mbele nikuombea. Unasema natamani nimjue huyo Roho Mtakatifu vizuri. Mwanangu, kimbia njoo mbele, kimbia njoo mbele, kimbia njoo mbele, kimbia njoo mbele. Oramanamaka, onamanamaka, orabaka. Simama tu hapa. Leo unajazwa, leo unajazwa. Haujawahi jaa, unataka kujazwa, njoo hapa mbele. Orabakanaba rakata. Lakini kama unahisi viwango vimepungua, unataka kujaza tena tenki, wewe njoo tu, wewe njoo tu. Naomba wahudumu nisaidieni kuwapanga hawa waliopiga magoti hapa, ili nafasi iwe kubwa. Wainueni hawa ili nafasi iwe kubwa. Rakadakata wainakatalabaka ona mamamaka, wasogezeni tu hao, wasogezeni tu hao. Oriboraba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mchungaji wangu Coleman, tumekataa kufanya mambo ya kiroho wakati sio watu wa kiroho. Hiyo tumekataa. Tunamtaka Mungu, tunamtaka Mungu, tunataka kuongozwa na yeye mwenyewe, tunataka kuelekezwa na yeye mwenyewe. Yokopa ramakata, naomba wapangeni vizuri, watoshe, wasibaki kwenye njia. Wahudumu nisaidieni, wapangeni vizuri, wapangeni vizuri. Yako maombi ya jumla, lakini viko vitu mtu anahitaji mguso wa kibinafsi. Wako watu hawajawahi jazwa kabisa, hawajawahi nena kwa lugha kabisa. Leo ni siku yako. Umefika hapa mbele, endelea kuomba, endelea kuomba. Umefika hapa mbele, endelea kuomba, endelea kuomba. Hii ni siku yako. Rokomoka yakamaka. Naomba usijifiche kwenye maombi ya jumla. Una njaa na Roho Mtakatifu, ukajazwa kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Naomba isogelee madhabahu, isogelee madhabahu. Hii ni mvua kwa ajili yako, hii ni neema kwa ajili yako. Amekuja Roho Mtakatifu. Rekapato. Naomba wachungaji wangu, watenda kazi, wazee wa kanisa ambao tuko hapa, hebu njoo tusaidiane kufanya huduma hii. Rokoto, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Roho Bwana yuko hapa, anashuka kama mvua, anashuka kama mvua, anashuka kama mvua. Kuna lugha itakujilia, wengine mtasikia kama baridi inapita mwilini, wengine mtasikia kama moto unapita mwilini, wengine mtasikia kama hali ambayo hujawahi sikia hapo mwanzo. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, hawa watu wamekuja mbele, wana njaa na wewe. Repana mama, wana njaa na wewe. Roho Bwana, wajaze tena, wajaze tena. Wewe ambao hujawahi jazwa, Roho wa Bwana huyu hapa. Ayakanokota, ayakanokota. Anasema furika. Fungua kinywa, anza kuomba. Fungua kinywa, anza kuomba. Fungua kinywa, anza kuomba. Unajazwa hapa hapa. Unajazwa hapa hapa. Unajazwa hapa hapa. Kwa jina la Yesu. Yeketeka, yeketeka. Wachungaji tuweke mikono. Wachungaji pita, weka mikono juu ya watu. Tuombe na watu kwa mzigo. Yokotoka, yokotoka. Roho wa Bwana huyu hapa. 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 Msaidie huyo vizuri hapo. Roho wa Bwana huyu hapa. Anasema furika. Anasema pokea. Yakanako, yakanako, yakanako. Madhihirisho ya Roho, madhihirisho ya Roho. Yakate, yakate, yakate. Jiachilie tu, endelea kuomba. Endelea kuomba, usiogope. Endelea kuomba, usiogope. Iachie tu sauti yako. Wachungaji tuendelee kuombea watu. Yakamaka, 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 yakamaka. Roho wa Bwana tena, Roho wa Bwana tena, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana tena, Roho wa Bwana tena, Roho wa Bwana tena, Roho wa Bwana tena. Rakabo, yakama, yakamaka, erabahiki, irabahala. Umejazwa mwanangu, umejazwa mwanangu, umejazwa mwanangu. Hakakakakaka, hakakakakaka. Umejazwa mwanangu. Acha Roho wa Bwana akuongoze. Wachungaji wangu asanteni, wachungaji wangu asanteni. Saidia hiyo, hiyo ni pepo hiyo, hiyo ni pepo, kemea hiyo, hiyo ni pepo hapo, kemea hiyo, kemea hiyo, ni pepo hiyo. Yekotopa honi baba, ndio Roho wa Bwana. Ni majira ya kulitembelea kanisa, ni majira ya mvua yako Roho wa Bwana kunyesha kwenye madhabahu, kunyesha kwenye madhabahu. Jiona weka mkono hapa, jiona weka mkono hapa, mwanangu anajazwa Roho kwa mara ya kwanza, omba naye kwa mzigo, anafurika kwa mara ya kwanza. Yokotoka, yokotoka. Mchungaji chunga mali, huyo mtoto amejazwa, endelea kuomba naye, tayari amejazwa, endelea kuomba naye. Esther Monyo, omba, usiharakishe, usiharakishe mpaka amejazwa, usiharakishe mpaka amejazwa. Yokoto, ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu. Rakapato, tunataka rakato kuongozwa na wewe, kuelekezwa na wewe, kufundishwa na wewe, yakato, kuhekimishwa na wewe. Yaje majira ya kuongeleshwa na wewe, yaje majira umabakiki sokokokoto umadogaza umadogaza umadogazi zigagazi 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 zigabarabaya umaparja imabababahoi imababaya yapataya obakati. Neema ya Roho wa Bwana, neema ya Roho wa Bwana, neema ya Roho wa Bwana, neema yakekekete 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 yakekekete. Asante Roho Mtakatifu, umekuja tena mwanangu, unajazwa hapa, unajazwa. Jiachilie tu mwanangu, huyu hapa tayari, huyu hapa mama kangu, njoo nisaidie hapa. Huyu mtoto amejazwa, endelea kuomba naye kwa mzigo, amejazwa huyu mtoto. Roho wa Bwana amemjilia tena. Oh, kapa, endelea kuomba na mtoto wako. Sheketomo yake, sheketomo yake, sheketomo yake. Omba mwanangu, usiondoke hapo, usiondoke hapo. Shekeketo, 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 shekekebabahoi ona baba baba baka ona baba baba baki ina mama mama masaka ina mama mama marika, ndio Roho wa Bwana. Ina mama mama seketo, ndio Roho wa Bwana. Ili kanisa ni la kwako, liongoze ili kanisa, litawale Roho Mtakatifu, lifundishe wewe, limiliki wewe, wewe uwe yote katika yote kwenye hili kanisa. Yo Panama, yo Panama, endelea kuomba nao watu, na leo ni siku yetu ya kwanza, kesho tunaendelea hapa. Huu Panama, huu Panama, huu Panama kiki, huu Panama kiki. Wachungaji wangu, wachungaji wangu, wachungaji wangu, mkiweza kupanda madhabahuni panda sasa. Wachungaji wangu, mkiweza kupanda madhabahuni panda.
Wachungaji wangu, tukiweza kupanda madhabahuni tupande, na sisi pia tunahitaji utulivu. Hebu piga magoti mahala pako, unaweza ukatulia mahali popote. Wachungaji wangu, tafuta faragha yako, tafuta faragha yako, tafuta faragha yako. Yokote maya, yokote maya, yokote maya maga, yokote maya maga, yokote maga. Wachungaji wangu, nimewaambia ndugu zangu wapendwa, na huu sisi ndio muda wetu wa kujaza mafuta horibarabaka. Na sisi pia tunamtaka Mungu, hata sisi tunamtaka Mungu, hata sisi tunamtaka Mungu. Upana mamamaka, uparabababaka. Ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana. Mchungaji wangu Mariamu, huu ndio wakati wa kujaza tena, huu ndio wakati wa kujaza tena, huu ndio wakati wa kuongeza tena. Urakapa, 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 inamashaka, ina uri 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 uri. Roho Mtakatifu, usiniache, usiniache, usiniache nitembee mwenyewe, usiniache nisimame mwenyewe. Roho Mtakatifu nishike, Roho Mtakatifu nishike, Roho Mtakatifu niongoze, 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 usiniache. Arabosa, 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 arabasa, remina. Roho Bwana, arabara, arabara, nifundishe kukusikia, nifundishe kukuelewa, nifundishe kujua uniambia, kujua yanipasayo kufanya. Roho Bwana, nirejeshe mafunuo, nirejeshe maongeo, nirejeshe njozi za maongeo. Nazitaka tena zile njozi za maongeo, zile njozi za maongeo ulizokuwa unanionyesha wakati ule. Roho Bwana, niletee tena, niletee tena, nataka nitembee na wewe kwa upya. Yakaba, yakanamana, yakanamana, yakanamana. Ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana. Ekekatemahoi, ekekatemahoi, akatalabai, akatalababahai. Ninaomba kanisa, tukiwa kwenye siku ya kwanza ya kambi letu la Pasaka, maombi ya siku 6 na hii semina, hana mama, naomba kama una changamoto ya miguu, kama una changamoto yote ya magoti, ukiweza kupiga magoti piga sasa. Ukiweza kulala chini lala. Ukiweza kupiga magoti piga. Ukiweza kulala chini kabisa lala. Roho wa Bwana yuko hapa. Natamani kanisa zima tushuke. Ule mwenye changamoto usilazimishe. Kama una changamoto ya magoti, una changamoto ya miguu, usilazimishe. Kalaba, Roho wa Bwana akikwambia vinginevyo unaweza ukafanya, lakini usilazimishe. Naomba kanisa lote tushuke chini. Mwanangu John, endeleeni na huduma hapo. Akamandokota ibana makarabasai. Ndio Roho Mtakatifu. Zije zama za nitengeni Yusta, zije zama za nitengeni Kolimani, zije zama za nitengeni Yona, ibadani zije. Haraga shakakakaka, haraga kakakakaka. Zije zama za asema Bwana wa majeshi, nimewaponya, nimewaponya, nimewaponya. Hariba shakapa. Zije zama harabaka za asema Bwana wa majeshi, tengenezeni njia, nyosheni mapito yenu. Zije hizo zama ibadani. Yokanemenemenama yapalaba. Zije zama za kunong'onezwa kibinafsi ya kwamba mwanangu umepona. Yani unaisikia sauti wewe kama wewe ndani anakwambia yeye mwenyewe, mwanangu umepona, mwanangu inuka, endelea, mwanangu songa mbele. Zije hizo zama. Horimana mahi, horimana mahi, Harabababahai, harabababahai. Wachungaji wangu, zije zama za kuandika jumbe na malaika, za kuandika jumbe na malaika, zije zama za kuandika jumbe kwenye maono. Yaani usiku kucha watu wanasema umelala, kumbe usiku kucha unaandika kitabu, usiku kucha unaandika kitabu. Horikanama. Watu wanasema mama ulikuwa umelala, kumbe wewe ulikuwa unaandika kitabu. Horikamanokoto heribarabaka. Hekima ya Roho Mtakatifu, harabaka inamana, pendo, utakatifu, utaua, horibiribi shakakekehi shakakekehi harabarabahoi harabarabahoi. Kanisa, tunaweza tukatulia, tunaweza tukanyamaza, tunaweza tukanyamaza kwenye wingu hili. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu aseme, tumpe nafasi Roho Mtakatifu aseme. Unaweza ukanyamaza kimya uweponi, ukiwa bado umesalia rohoni, unaweza ukatulia kimya. Na kama mtu utapewa neno kwa ajili ya kanisa, utapewa neno. Hata kwenye ile ibada ya Antiokia ilikuwa kama hivi. Ghafla wa Bwana akasema, nitengeni Barnaba na Sauli. Utakaposikia kuna maongeo ndani ya kanisa, tuko tayari kupokea. Na hapa Mungu anaweza akasema na wewe kama wewe kibinafsi, lakini pia Mungu anaweza akasema na wewe ili ulete ujumbe kwa kanisa. Naomba kanisa sasa, Roho wa Bwana uwatii manabii, Roho wa Bwana uwatii manabii, Roho wa Bwana uwatii manabii, na ni roho wa utaratibu. Naomba tunyamaze kimya uweponi, alafu tumpe nafasi Roho Mtakatifu ya kuongea kwa kina kingine.
Usikate tamaa, usivunjike moyo, usilege, kaza mwendo, kaza mwendo. Nimeshuka niwahudumie, niwarejeshe upya, mwanze upya, mfanye kwa upya. Niko katikati yenu na nitajifunua. Simama imara, acha kuyumba, acha kuyumba, niko na wewe na nitakushika kwa mkono wangu, asema Bwana.